Hapa tunamuona kijana anaitwa Jeremy, anakutana na dada wa rafiki yake anaitwa Ada. Jamaa anaonekana kuvutiwa sana na huyu dada, lakini Ada anamshangaa sana Jeremy. Huyu ni mdogo wao, alikuwa akimuona tangu akiwa mdogo kwa sababu ni rafiki wa mdogo wake. Akawa akimpa maua yake kwamba umekuwa mkubwa sana, umekuwa handsome, umekuwa mkaka. Lakini Jeremy alikuwa na mawazo mengine tofauti kabisa. Anaona sister ameshakuwa mzuri alafu na mimi ni mkubwa, hapa kinaweza kikatokea kitu. Mara kadhaa Jeremy anaonekana akifanya mambo yake huku kila kitu kikiwa kikimlenga yule dada. Anamtembelea rafiki yake, lakini lengo kubwa ni kwamba anataka kukutana na huyu dada. Anamnunulia zawadi ambazo dada anazipenda sana. Sister anaonekana ni mtu mwenye furaha sana, anafurahia sana pamoja na Jeremy wakiwa pale nyumbani. Muda kidogo Jeremy amekaa peke yake maskani, basi anawaza sana kuhusiana na zile moments alizokuwa nazo yeye pamoja na yule dada wa rafiki yake anaitwa Ada. Anawaza kwamba vipi yule demu anaweza akawa wa kwangu au atanionaje? Basi akashindwa kuvunga, ikabidi amuulize rafiki yake. Anamuuliza kuhusiana na dada yake, vipi anatokana nani, anamchumba na vitu kama hivyo. Lakini mshikaji anamkataa, anamwambia kwamba sister ni mtu mzima sana, so anaweza akafanya jambo lolote analotaka. Alafu anamchana kwamba yeye anasafiri, kwa hiyo akiwa hayupo hapa nyumbani basi Jeremy hatakiwi kuja kabisa. Yeye hayupo hapo kwa sababu ya rafiki yake. Kwa hiyo Jeremy akasema kimoyomoyo kwamba da, fresh tu, sio poa. Siku ya pili bana, Jeremy amerudi tena, ambapo tunajua rafiki yake amesafiri. Ameenda tena kumuona huyu bidada anaitwa Ada. Kama kawaida Jeremy akawa amebeba zawadi zake ili aweze kukutana na huyu mwanadada. Anakaribishwa ndani. Kufika nyumbani kwao tena anaanza kuwaza kwamba mimi mbona ni mjinga kiasi hiki, nimeshindwa hata kumweleza yule dada jinsi gani navutiwa naye. Nitaweza kupata kweli bahati kama hiyo? Basi jamaa ikabidi aanze kufanya mazoezi yeye mwenyewe pale, jinsi gani atakuwa anaongea, au nipige magoti hivi nitie huruma hivi, au nimwekee sura yangu ya kihandsome boy namna gani, vipi anaweza kanielewa. Hapa anaonekana Ada akiwa na mpenzi wake wanagombana kinoma, anaonekana kuna issue alikubaliana, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Kutoka nje kumbe Jeremy alikuwa anaona kila kitu. Dogo ikabidi ajichukulie point pale, akamchukua sister akiwa na huzuni kibao nini kwenye ndinga, basi wakaenda mpaka maskani. Kufika huko baada ya kutoka nje basi kurudi, anamkuta sister akiwa analewa kinoma, anakunywa sana pombe nyingi, anaonekana ile issue ya kuachana na mpenzi wake ilikuwa inamuuma sana, na sister hakuwa na namna nyingine zaidi ya kunywa pombe. Kwa hiyo sasa Jeremy akabidi achukue huo wasaa basi kuanza kumtake care huyu bidada, anampa treatment za kiuhakika, anajitahidi sana kuact as gentleman ili mambo yawe poa, anampikia chakula, anafua nguo, anapiga usafi maskani, anaangalia movie, yani haya yote anayafanya huyu bwana Jeremy ni kwa kuwa anampenda sana huyu dada wa rafiki yake anayeitwa Ada. Mawazo alikuwa ni mengi kinoma. Sasa haya yote akiwa anaendelea, kumbe Jeremy alikuwa amelala. Kushtuka anamkuta Ada akiwa pembeni yake. Ada anamwambia kwamba kuna jambo anataka kuzungumza. Moja kwa moja Jeremy akajua kwamba yes, basi dada anaonekana kutokana na hizi treatment atakuwa ameshaanza kunielewa kama mimi. Lakini mwisho wa siku dada anamwambia kwamba kuna siri nataka uitunze, naomba usimwambie mtu yoyote kwamba nilikuwa nimelewa sana ile siku ambayo niliachwa na mpenzi wangu. Kwa hiyo naomba usimwambie mtu yoyote, hasa hasa mdogo wangu ambaye ni rafiki yako. Dah, bana Jeremy akashindwa kuvumilia, ikabidi amchane sister kwamba mimi nakupenda ni kitambo sana tangu utotoni, niwishi sana uwe mtu wangu, lakini ndo hivyo kukuambia ilikuwa ngumu, lakini sasa hivi nimekuwa, acha nikuambie tu. Sister akawa amekasirika sana, kwamba wewe nakuchukulia kama mdogo wangu, kwanza inaonekana nilikosea sana kuwa karibu na wewe mpaka umeanza kupata mawazo sio kuwa mazuri. Kwa hiyo akamfukuza pale. Basi Jeremy akaamua kutumia njia nyingine, akachukua simu ya anko wake ambaye amesafiri na kuanza kuchati na huyu dada. Hajabadilisha DP, ameiweka ile ile ya anko wake. Kwa hiyo Jeremy akatumia ujuzi wake kama kijana, koti nzuri, maneno mazuri ya kuvutia, maneno fulani hivi ni hatari, vijana 2000. Dada akajikuta na fall in love bila kujua kwamba anayetumia simu ni Jeremy. Basi kurudi maskani, Jeremy anashtuka sana baada ya kumuona anko wake. Anko amerudi mapema zaidi, yani ukiachana na ile tarehe ambayo alikuwa amemwambia. Anko amerudi mapema sana. Sasa hapa kikaanza kunuka. Usiku wake anko anaomba tambo lake kwa dogo dogo. Kuna tambo nililiacha hapa, so kama vipi nipatie ili niweze kufanya arrangement za vikao. Na moja kati ya vikao ambavyo anko alikuwa navyo baada ya kurudi kutoka kusafiri ilikuwa ni mwanadada huyu anaitwa Ada.
Lakini Ada kumcheki vizuri jamaa anayekumbuka ile DP ambayo kila siku huwa wanachati. Lakini anko hana hili wala lile, maana hajui kitu gani ambacho Jeremy alikuwa akikifanya kwenye simu yake. Basi akamkaribisha vizuri pale, wakaanza kuongea kuhusiana na mambo ya biashara. Kurudi nyumbani, anko akagundua jambo ambalo Jeremy amelifanya. Jeremy ametumia simu yake kuongea na mwanadada yule ambaye amekutana naye leo. Anko akawa amemind sana na kumwelekeza dogo ya kwamba kama ulikuwa unamtaka mtu kwa nini usiongee naye vizuri mpaka utumie tambo langu. Lakini anyway, haikuonekana kuwa ishu kubwa sana, maana hata anko tayari alikuwa tayari ameshamuelewa yule bidada anaitwa Ada. Kurudi maskani huku basi Jeremy anamchana rafiki yake ya kwamba anko na dada wanaonekana kama wanaelewana hivi, hichi kitu sikielewi kabisa. Lakini mshikaji anamwambia kwamba wale ni watu wazima, so wanaweza kufanya chochote wanachokihitaji. Jeremy akawa anatafuta nafasi sasa ili aweze kumchana Ada ya kwamba alikuwa anachati na yeye siku zote na sio anko wake, lakini anko alikuwa tayari ameshajiongeza na Ada alikuja kumtembelea hapo nyumbani kwao. Sasa hapa ambapo tunamwona anko wake akiendelea kula good moments na Ada, Jeremy anaonekana hajapenda kabisa hichi kitu. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya basi ni kuleta disturbance ili aweze kuharibu utulivu na kitu ambacho kinajengeka kati ya anko na yule sister anaitwa Ada. Jamaa akafosi sana kelele nyingi, anafungulia mziki, mara aje kusalimia kila muda, mpaka ikafika wakati sasa ni jioni, ikabidi Ada aondoke na anko hajafanya jambo lolote. Huku Jeremy anasisitiza ya kwamba anataka kumsindikiza sister wake mpaka kwenye gari. Anko ana mind kinoma, anataka hadi kumpiga, ni dogo leo kazingua kinoma. Sasa huku tena Jeremy anamwambia huyu dada ya kwamba yeye ndo alikuwa anachat naye na sio anko wake. Jamaa anaamua kufunguka kuhusiana na kila kitu mpaka zile zawadi and everything. Lakini sister anasema hii haiwezekani, wewe ni kama mdogo wangu, nimekuangalia kipindi chote ambacho unakuwa, alafu isitoshe wewe ni rafiki wa mdogo wangu, so haiwezi ka make sense hata kidogo. Licha ya mambo yote ambayo sister anajaribu kumwelewesha Jeremy, lakini Jeremy haelewi, anazidi kuforce mazingira, anazidi kusukuma kete aweze kuingia kingi. Jeremy anaongea sana, anaonekana ni mtu mwenye huzuni mpaka analia kuelezea jinsi gani ambavyo yuko very deep in love na huyu mwanadada anaitwa Ada. Yaani kiufupi Jeremy anataka kuwa na mshangazi, lakini sister anaonekana ni mtu wa kukaza sana. Kurudi maskani basi anamwambia rafiki yake kuhusiana na ishu ya yeye kumpenda dada yake, lakini jamaa anaonekana hajashtuka kabisa, maana alikuwa anaona kila kitu ambacho kinaendelea, zile zawadi, zile hugs, kucheka, kuja sana maskani. Na pia akagundua kwamba alimwambia asije akati hayupo, lakini mshikaji akaja. Jamaa akanacheka sana kumwambia sister wangu ni mgumu. Huku Ada anaonekana akiwa ni mtu mwenye furaha sana, anaonyesha pete kwa mdogo wake ya kwamba tayari ameshachumbiwa. Jeremy anapewa taarifa na mshikaji wake ya kwamba anko wako mwanangu ameshakuzidi kete huko nyumbani. Jamaa hataki kabisa kumwangalia anko wake, na anko wake anafanya makusudi kabisa, anajua hichi kitu kinamuuma sana Jeremy. Jeremy kabidi mwishoni sasa akubali, akakutana na huyo sister kumchana kwamba hamna namna, sasa itabidi akubali kwamba atafute mtu ambaye ni saizi yake na yeye ajitafutie mtu ambaye wataendana naye kwa maana ya umri na kila kitu. Alafu akamuishi dada yake huyu kwamba good luck yeye pamoja na anko wake kwenye maisha yao mengine. E bwana, huu ni mzigo wa kuitwa Heart Impossible kutoka kipande kile cha Nigeria. Sharo sana kwa wewe ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na usisahau kubonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana kwa hayo maneno mekundu ili uweze kuwa wa kwanza kupata info ya kila kitu ambacho kinaendelea pande hizi hapa. E bwana, na mimi ni Captain of Blacksmith Mansur, tukutane tena wakati mwingine.